Maandamano yaliyoongozwa na Askofu Njoroge, wakiwemo waathiriwa wa miradi ya Rubia waliodai fedha walizopoteza na kumshutumu waziri wa fedha Uhuru Kenyatta na serikali kutowajibika na kukosa kutoa shilingi bilioni 5 wanazodai zimefichwa kwenye benki tofauti tofauti nchini katika akaunti za waendeshaji miradi hiyo iliyoanguka ya Pyramid.
Wagari wanaenjoy na pesa yetu, wakati watoto yetu wanakufa, sisi tumeshikwa na magonjwa ya kisukari, tunaangamia. Sasa tunatakiwa tufanye nini tena? Twende ofisi gani ingine?
Hali ikawa si hali katika barabara ya Nyeri kuelekea jijini Nairobi, na hatua ya maafisa wa polisi kupinga maandamano hayo haikufaulu. Walidai kwamba eneo la Mlima Kenya limepoteza bilioni 2 na wale waliopoteza fedha zao hadi sasa wamefariki na wengine wamekumbwa na magonjwa yanayoambatana na mafadhaiko.
We are appealing and we are bitter because there is a lady there who actually got a stroke. Now her mouth is upande. For how long are we going to suffer this?
Martha Wangui ni mmoja aliyepoteza 700,000 na kusema serikali inaficha ukweli kubaini washukiwa husika baada ya ripoti ya Nyenze kukosa kushughulikiwa hata baada ya kukamilisha uchunguzi.
The Nyenze report is out, but nothing is being done. We are appealing to our government. We know it is not actually outside their power. It's within their power to give us money.
Kote nchini bilioni 7.6 zilitoweka kutoka kwa Wakenya waliokuwa wamewekeza fedha zao kwa mradi huu katika kampuni 200. Walisema wataendeleza maandamano hayo hadi wakati serikali itatimiza ahadi yao ya kurejesha fedha hizo kwa walioathiriwa.
Hapana, hapana, shika mimi namna hiyo.
Zipporah Karani, KTN, Jumamosi.